Bonde kubwa lililofunikwa na mifupa mikavu na yenye vumbi, kimya kabisa, hata upepo haukuvuma. Ghafla sauti ilisikika, mifupa ikaanza kusogea na kuungana, misuli ikakua, ngozi ikafunika. Ndani ya muda mfupi, jeshi lote lilisimama hai na likiwa na uhai. Inaonekana kama tukio la kutisha au filamu ya kisayansi, sivyo? Lakini kwa hakika ni maono makuu ya kibiblia yaliyotokea maelfu ya miaka iliyopita, na cha kushangaza zaidi, yana uhusiano wa moja kwa moja na maisha yako leo. Ezekieli alikuwa mtu aliyekabiliwa na hali ya kukata tamaa. Hebu fikiria, alikuwa nabii lakini alikuwa mbali na nyumbani, akiishi uhamishoni katika nchi ya kigeni. Watu wake Waisraeli walikuwa wamevamiwa na kuchukuliwa mateka Babeli. Kila kitu walichokijua na kukipenda kiliachwa nyuma, kana kwamba dunia yao ilikuwa imefikia mwisho wake. Familia zilitengana, hekalu liliharibiwa, nchi ya ahadi ikawa mikononi mwa wageni. Unaweza kufikiria huzuni yao, uchungu wao. Wengi walifikiri imeisha, Mungu ametusahau, hakuna tena tumaini kwetu. Lakini ilikuwa katika hali hii ya maangamizi ambapo Mungu aliamua kuingilia kati. Alikuwa na ujumbe mzito wa kufikisha na alimchagua Ezekieli kuwa msemaji wake. Lakini huu haukuwa ujumbe wa kawaida uliojaa maneno tu. Hapana. Mungu aliamua kutumia picha yenye nguvu, yenye athari kubwa kiasi kwamba hakuna mtu angeweza kuisahau kamwe. Na hivyo hadithi yetu inaanza. Ezekieli labda akiwa katika siku ya kawaida bila kutarajia jambo lolote la ajabu, ghafla akahisi mkono wa Bwana juu yake. Umewahi kuhisi jambo kama hilo? Hisia kwamba Mungu yuko karibu kufanya jambo kubwa, jambo litakalobadilisha kila kitu. Nabii huyo alichukuliwa na Roho wa Mungu na kwa muda wa kufumba na kufumbua alijikuta mahali palipoonekana kama ndoto mbaya zaidi. Bonde kubwa lilienea mbele yake, lakini halikuwa na uhai wala mimea. La hasha! Lilikuwa bonde la mauti. Mifupa, mifupa kila mahali. Maelfu, pengine mamilioni yamekauka na kupauka kwa jua, yakiwa yamesambaa ardhini kana kwamba vita vikuu vilikuwa vimepiganwa pale zamani. Ukimya ulikuwa mzito, hakuna ndege waliokuwa wakiimba, hakuna wadudu waliokuwa wakisumbua, hakuna kitu isipokuwa upepo uliokuwa ukivuma kati ya mabaki. Ezekieli lazima alihisi hofu ikimwingia mwilini. Hili lilikuwa jambo gani? Kwa nini Mungu alimleta mahali hapa palipojaa uharibifu? Hakujua, lakini alikuwa karibu kushuhudia mojawapo ya miujiza mikubwa zaidi iliyorekodiwa katika Biblia. Bonde hilo halikuwa tu makaburi ya wazi, bali lilikuwa ishara yenye nguvu ya hali ya kiroho ya Waisraeli: wamekufa, wamekata tamaa, wamesahaulika. Lakini Mungu alikuwa karibu kuonyesha kwamba hata katika hali isiyowezekana kabisa anaweza kuleta uhai. Na unajua nini kinachovutia zaidi? Hadithi hii haikubaki katika historia, inazungumza nasi leo. Ni mara ngapi tunahisi hivyo, kana kwamba matumaini yetu, ndoto zetu, imani yetu imekauka kama mifupa ile, kana kwamba hakuna suluhisho tena. Lakini subiri tu uone kile ambacho Mungu anataka kufanya katika bonde hili, kwa sababu kile alichokifanya hapo anaweza kufanya katika maisha yako pia. Je, uko tayari kuona yasiyowezekana yakitendeka? Ni rahisi kukata tamaa na kujisalimisha, lakini hadithi ya Ezekieli inatukumbusha kuwa kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana kurejeshwa. Ni kweli, kuzungumza na mifupa mikavu kunaweza kuonekana kama jambo la ajabu, lakini ni mara ngapi katika Biblia tunaona Mungu akiwaagiza watu kufanya mambo yaliyokaa kama upuuzi? Nuhu kujenga safina kwenye nchi kavu. Musa kunyoosha fimbo yake juu ya bahari ya Shamu. Yoshua kuzunguka Yeriko mara 7. Gideoni kupunguza jeshi lake kabla ya vita muhimu. Katika kila mojawapo ya matukio haya, utii kwa agizo lililoonekana la ajabu ulifungua njia kwa muujiza wa ajabu. Hili linaweza kutokea katika maisha yetu leo.
Je, vipi ikiwa tungeanza kutabiri juu ya bonde letu la mifupa mikavu? Kutamka ahadi za Mungu juu ya hali zinazoonekana kutokuwa na matumaini. Kuzungumza uzima mahali ambapo tunaona tu mauti. Kutangaza ushindi mahali ambapo tunaona kushindwa pekee. Kumbuka, neno la Mungu linapotangazwa kwa imani na utii, lina nguvu ya kubadilisha hata hali zisizoonekana kuwa na suluhisho. Usidharau nguvu ya kufungua kinywa chako na kutamka kile ambacho Mungu amesema, hata pale ambapo kila kitu kinachokuzunguka kinaonekana kupingana na ukweli huo. Ni nani ajuaye? Labda kama Ezekieli utaanza kusikia sauti, kelele katika maisha yako, sauti ya mambo yaliyokufa yakirudi tena kuwa hai. Sauti ya hali zisizowezekana zikibadilishwa kwa nguvu ya Mungu. Bonde la mifupa mikavu halikubadilika mara moja kuwa jeshi linaloishi, lilikuwa mchakato, mabadiliko ya hatua kwa hatua yanayotufundisha mengi kuhusu jinsi Mungu anavyofanya kazi mara nyingi katika maisha yetu. Hebu tuangalie kwa karibu mchakato huu wa ajabu. Kwanza, mifupa ilianza kuungana. Kelele kubwa ilisikika bondeni huku maelfu ya mifupa ikisogea, ikigongana na kuungana kwa usahihi. Ilikuwa kama fumbo kubwa linalojikusanya lenyewe, mifupa ya paja ikipata mifupa ya nyonga, pingili za uti wa mgongo zikipangwa, mbavu zikikumbatia uti wa mgongo. Ilikuwa ni maono ya kushangaza yenye kutisha, lakini wakati huo huo ya kuvutia. Kisha kano na misuli vikatokea. Tabaka za nyama zilianza kufunika mifupa hiyo iliyokuwa imeungana. Ilikuwa kama kutazama somo la anatomia likifanyika kwa kasi kubwa. Pale ambapo kulikuwa na mifupa tu mikavu, sasa kulikuwa na mwili wenye umbo na muundo, ahadi ya mwendo. Hatimaye ngozi ilifunika kila kitu. Kile kilichoonekana kuwa maonyesho ya kutisha ya misuli iliyo wazi kiligeuka kuwa miili kamili, maelfu yao wakiwa wamelala sakafuni kana kwamba walikuwa wamelala usingizi tu. Mchakato huu unatufundisha jambo muhimu sana kuhusu jinsi Mungu anavyofanya kazi mara nyingi katika maisha yetu. Mara chache tunaona mabadiliko ya papo kwa hapo, muujiza unaotokea ghafla. Kwa kawaida ni mchakato, hatua kwa hatua, tabaka kwa tabaka. Mungu anajenga upya, anarejesha na kuleta uhai. Fikiria jinsi hii inavyohusiana na safari yetu ya kiroho. Tunapomgeukia Mungu, mara nyingi hatupitii mabadiliko kamili na ya ghafla. Badala yake ni safari. Kwanza, misingi ya imani yetu inawekwa kama mifupa inavyoungana. Tunaanza kuelewa kweli za msingi za Injili na kuunda mazoea ya maombi na kusoma Biblia. Kisha, kama misuli na kano, imani yetu inapata nguvu na unyumbufu. Tunaanza kutumia yale tuliyojifunza katika maeneo tofauti ya maisha yetu. Imani yetu inajaribiwa na kwa mchakato huo inakuwa thabiti zaidi. Hatimaye, kama ngozi inayofunika mwili, utambulisho wetu mpya ndani ya Kristo unakuwa dhahiri kwa ulimwengu unaotuzunguka. Tabia yetu hubadilika, mahusiano yetu huathiriwa, ushawishi wetu unakuwa. Lakini angalia, bado kuna jambo muhimu linakosekana: pumzi ya uhai. Hili linatufundisha kuwa haijalishi tunajitahidi kiasi gani, haijalishi tunakuwa na kubadilika kiasi gani, uzima wa kweli hutoka kwa Mungu pekee. Hatuna uwezo wa kuutengeneza wenyewe. Mabadiliko haya ya hatua kwa hatua yanatufundisha subira na uvumilivu. Wakati mwingine tunapoitazama maisha yetu au ya wale wanaotuzunguka, tunahisi kufadhaika kwa kukosekana kwa maendeleo ya haraka. Tunataka kuona mabadiliko ya haraka, mageuzi ya papo hapo. Lakini Mungu mara nyingi huchagua kufanya kazi kwa wakati wake, hatua kwa hatua. Hii pia inatupa tumaini. Labda uko mwanzoni mwa safari yako ya kiroho, ukijihisi kama mifupa iliyotawanyika, ulioyeyuka bila kusudi. Au labda umepiga hatua katika mchakato, ukianza kuona muundo lakini bado hujaona utimilifu wa kile ambacho Mungu anataka kufanya. Popote ulipo, fahamu kuwa Mungu hajamaliza kazi yake. Bado anafanya kazi, anaunda.
Kwa wale wanaowaombea wengine, labda mtoto aliyepotoka kiimani, mwenzi wa ndoa asiyeamini, rafiki anayepambana na uraibu, hadithi hii inatoa faraja. Hata tunapokosa kuona mabadiliko ya nje, Mungu anaweza kuwa akifanya kazi nyuma ya pazia, akiunganisha mifupa, akitayarisha ardhi kwa mabadiliko yanayoonekana. Somo hapa ni wazi: usikate tamaa katikati ya mchakato. Usihukumu kazi ya Mungu kabla haijakamilika. Endelea kumtumaini. Endelea kutii. Endelea kutabiri maneno ya Mungu juu ya hali yako. Kwa maana Mungu anayeweza kuleta jeshi kutoka katika bonde la mifupa mikavu, anaweza kukamilisha kazi njema aliyoianza ndani yako na kwa wale unaowaombea. Sasa tunafikia kilele cha hadithi, wakati wenye msisimko na nguvu zaidi. Ezekieli anaona mbele yake jambo la kushangaza: maelfu ya miili iliyokamilika, imeundwa kwa usahihi wa anatomia, imelala bondeni. Lakini kuna tatizo kubwa. Wote wamekufa. Hakuna pumzi, hakuna mapigo ya moyo, hakuna uhai. Ni wakati huu ambapo Mungu anamwagiza Ezekieli kwa mara ya pili: tabiri, mwanadamu, na useme kwa roho, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pepo nne, e roho, uvuvie watu hawa waliouawa ili waishi. Mara nyingine tena Ezekieli anatii bila kusita. Anapaza sauti yake na kulitia roho pumzi ya uhai. Kisha mbele ya macho yake ya kushangaa inatokea. Pumzi ya uhai inaingia ndani ya miili hiyo. Ghafla palipokuwa na kimya, sasa kuna sauti za maelfu ya watu wakipumua, wakisonga, wakisimama. Kwa muda wa sekunde chache, jeshi kubwa linainuka. Palipokuwa na mauti na ukiwa, sasa kuna uhai, mwendo, nishati. Bonde linajaa sauti za hatua, sauti za watu wanaoishi. Mungu yule yule aliyepuliza pumzi ya uhai katika bonde la mifupa mikavu, anataka kupuliza uhai mpya ndani yako leo. Anataka kurejesha shauku yako, kufufua tumaini lako na kuhuisha huduma yako. Unachohitaji ni kuwa wazi, kupatikana na kuwa na shauku ya uwepo wake unaotoa uzima. Mungu azidi kukutumia kama Ezekieli ili ulete uhai kwa vizazi vyetu.